Kampeni ya msaada wa kisheria inayojulikana kama Mama Samia Legal Aid awamu hii inatarajiwa kuanza kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali za kisheria kwa wananchi mkoani Shinyanga, ambapo jitihada kubwa ikielekezwa katika kutatua migogoro ya ardhi. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani humo, mkurugenzi msaidizi wa uzingatiwaji wa huduma za msaada wa sheria Osborne Pais amesema katika awamu ya kwanza asilimia 35 ya changamoto walizopokea zinahusu migogoro ya ardhi. Hivyo awamu hii wamejipanga ipasavyo ili kutatua changamoto hiyo.
Changamoto kwa asilimia kubwa ambazo tunakutana nazo zinahusiana na migogoro ya ardhi ambayo ni kwa nani ambayo tumefanya hatua ya kwanza kwa kwamba awamu ya kwanza ambayo tulifanya inaonyesha kwamba zinaenda mpaka kwenye asilimia 35 ya malalamiko yote ambayo tulikuwa tunayapokea. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba swala la umiliki wa ardhi, swala la taratibu za wananchi ni namna gani, utambuzi wa maeneo ambayo hawatakii kwa mfano kufika. Kuna maeneo ya hifadhi ambayo wao wanaingia wakati hawatakii kuingia, ambayo ni hifadhi za serikali, sehemu zingine ni za barabara, sehemu nyingine ni maeneo ya hifadhi kama za mbuga za wanyama na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni sehemu ambayo inahusiana na uelewa. Ndio maana katika composition yetu ya katika timu ambazo zinaenda kutekeleza hii huduma za msaada wa kisheria tuna na watu pia ambao ni wataalamu wanaoweza kuelezea maeneo hayo. Lakini sambamba na hilo tumeona kati ya changamoto ambazo zilikuwa hasa katika maeneo kama manispaa ya Shinyanga na manispaa ya Kahama ni masuala pia ya umiliki wa ardhi, ambapo tumeona kwamba ni vizuri tukawa na timu ambayo itaenda kuwa na mnyororo mzima wa kushughulikia umilikaji wa hati ya ardhi, kwa maana kwamba kuanzia mwanzo mwombaji anapokuwa amewasilisha dokumenti zake mpaka mwisho pale hati inapotolewa.
Hivyo basi tujitokeze kwa wingi kupata elimu na huduma za msaada wa kisheria bure. Ndugu zangu, kumekuwa na watu wengi sana ambao wanaingia kwenye makosa ya kisheria, lakini wanasema hawakujua kwamba lilikuwa ni kosa. Na hapa tumekumbushana tu kwamba kutokujua sheria sio kinga, kwa sababu unatakiwa uweze kujua kwamba nini ni haki, nini sahihi, nini sio sahihi, na ni nini unatakiwa kujua na nini ni sheria na repercussions zake.